Kwa hiyo nikukaribishe mara nyingine tena tarehe ya leo ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Nikukaribishe mjakazi wa Mungu, nikukaribishe mtumishi wa Mungu katika somo hili ambalo Roho Mtakatifu ametupa tuweze kujifunza, na si tu kujifunza, lakini pia tuweze kuelimika na tukue kiroho. Na baada ya kulisikia somo hili, hata kama uko na mimi katika ibada hii, nitakusii na nitakushauri. Kuna masomo ambayo ili uweze kuyaelewa vizuri ni kwenda pia kuyapitia. Kwa maana unaweza ukasikia kwa muda huu ukaelewa sehemu fulani, lakini unapokwenda kufanya marudio, kulirudia somo lile, Mungu atakupa tena sehemu nyingine. Na hata ukienda mara tatu mara nne, kila mara utakayokwenda kurudia somo, kwa kuwa ni somo ambalo Roho Mtakatifu amelivuvia, amelipa nguvu ndani yake, kila utakapokwenda kuwatch lazima utatoka na kitu kipya ambacho kukipata kwa mara ya kwanza, ambacho kukipata kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Kwa maana Roho Mtakatifu hashindwi kufundisha na kufunulia watu wale wanaomtafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Merci.
Amen.
Na tutakuwa na maandiko kadhaa ambayo tutakwenda kuyasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ameruhusu kwetu leo. Hivyo nitaomba wajakazi ambao mko na Biblia mtasoma pamoja na mimi, watumishi mlio na Biblia mtasoma pamoja na mhubiri, ili tuweze kukamilisha neno la Mungu kupitia maandiko yake matakatifu. Kwa wale ambao wanaandika siku ya leo, Bwana ametupa somo lililo nzuri sana, lakini limekaa pia kiroho zaidi. Kichwa cha somo unaweza kuandika hatua za vita katika roho. Kwa wale ambao wanaandika hatua za vita katika roho. Ninaposema hatua za vita katika roho, kwanza neno hatua ina maana stages au ngazi. Kwa hiyo katika vita vya roho havipiganwi kwa namna ya aina moja tu. Kwa hiyo ziko ngazi. Unaweza ukapigana vita hivi katika roho ukawini ama ukalose, kwa maana kwamba ukashinda au ukashindwa. Hata kama umeshindwa, haina maana kwamba umemaliza vita. Kuna hatua nyingine, kuna ngazi nyingine. Ushinde au ushindwe katika vita vya roho havinaga mwisho. Sasa kwa msaada wa Roho Mtakatifu ametupa tuweze kujifunza hizo hatua za vita, hatua za vita katika roho. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Na kitu ambacho nitaomba hapa ukijue sana, Wakristo wengi tumekuwa Wakristo na kuchukulia Ukristo kama mila na desturi. Unajua mila na desturi ni kwamba umeshazaliwa ndani ya mila hiyo, umeshazaliwa ndani ya kabila hilo, hauwezi kujichagulia kwamba sipendi ile kabila, mimi nitakuwa kabila fulani. Kwa kuwa umezaliwa humo utabaki hivyo humo humo. Sasa na Wakristo wengi wamekuwa na maisha hayo, kwa kuwa ni Mkristo, yaani yeye anakuwa kama nimefika, lakini wanashindwa kuelewa ukiwa Mkristo maana yake umekuwa adui wa shetani, na shetani kazi yake kubwa hapa duniani ni pamoja na kumsaka mwanadamu. Kazi kubwa ya shetani duniani ni kumuinda mwanadamu, ampate mwanadamu. Zingine ni za ziada, kwa maana yeye amekwisha kuhukumiwa, yeye ni wa kuhukumiwa. Kwa hiyo kwa kuwa hapendi kuhukumiwa mwenyewe, kwa hiyo akajipatia kazi nyingine ya ziada aweze kuhukumiwa na watu wengine. Nao wengine ndio nani? Uwe Mkristo uwe usiwe Mkristo, anataka watu wote wahukumiwe pamoja na yeye. Na kwa kuwa ambao sio Wakristo wameshachagua fungo hilo, wewe uliye Mkristo maanake sasa ndo anafanya mapambano na wewe ili uhukumiwe pamoja na yeye. Kwa hiyo kuna jambo la muhimu sana kujifunza hatua za vita katika roho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen.
Hizi hatua labda zinaweza zikawa nyingi, na ukielewa hatua hizi, Mkristo mwenzangu, zitakusaidia sana na utakuwa Mkristo ambaye una tahadhari kubwa, kwa maana pia zitakusaidia kuelewa hivi nipo kwenye wakati au kwenye nyakati za vita gani. Utaweza kujua tu baada ya somo hili, hivi nipo kwenye wakati wa vita gani, kwa maana kuna nyakati ambazo Wakristo wanakuwa kwenye vita wasijue kama wapo kwenye vita. Sasa somo hili kwa msaada wa Roho Mtakatifu litatusaidia kupambanua na kuelewa mambo haya. Naona dada Angela yuko makini sana. Naona dada Ruth yuko makini sana. Dada la Blonde hajalala, amesema ya leo hayatanipita tena, yuko makini sana na wengine wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi.
Amina.
Amen.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu siku ya leo tutasoma hatua tatu za vita katika roho. Tutaona hatua tatu za vita katika roho. Mtumishi Ezekiel, bila shaka utatumia sana Biblia yako ya kwa ajili tunajifunza, tusome baadhi ya vifungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza kabisa ya vita tunavyovipigana katika roho, hatua ya kwanza inaitwa jaribu. Jaribu. Hata maaskari wanapopigana vita, kuna kuwaga vita vinaitwa rasharasha, yaani vita havijawa. Ukiuliza watu wa Ukraine, watu wa Russia huko, Lebanon huko, Iraq kumewahi kutokea vita vikubwa vikubwa. Uliza watu wa Burundi, watu wa Kongo, kumewahi kutokea vita. Kuna nyakati ambazo watu wapo kwenye vita, lakini haviwaogopeshe sana, kulingana nini, aina ya silaha zinazotumika, kulingana nini ile access mtu. Kuna vita lakini mtu anaweza akaenda sokoni, mbona soko linafunguliwa bwana? Wapo kwenye vita lakini anaweza akaenda sokoni akaemea akaja, wakapika wakala, appetite ya chakula wanayo, anaweza akamtembelea fulani akaja, lakini wapo kwenye vita. Kwa hiyo vyote hivi ni vita, na kuna wakati wa vita, yani bomu likipigwa moja hapa kilomita nzima mraba, watu yani kuna vita yes, katika roho ni kama hivi hivi, kwa maana hivi vita tunavyoviona katika mwili hivi, asilimia kubwa ya vita hivi vya katika mwili vinaasisiwa kwanza rohoni. Kwa hiyo kuna vitu hata rohoni vinafanana vingi na hivi tunavyoviona katika mwili. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Amina.
Hivi vita vya kwanza vinaitwa jaribu. Hizi ni rasha rasha. Ehe, jaribu. Kila unapopita kwenye jaribu ambalo umejua hili ni jaribu, usichukulie kawaida wewe Mkristo, kwa maana hivyo umeingia kwenye vita. Ni aina mojawapo ya vita vya Mkristo vinaitwa jaribu. Kwa maana hata kama vita viwe vizito visiwe vizito, huwa vinaua watu na watu wanakufa na huwa wanaopona. Ukisha kufa, hata kama vita vilikuwa vyepesi, hata visipokuja vikubwa, hata vikija vikubwa, wewe umeshakufa. Na hata katika jaribu ni vita ambavyo viko rasha rasha. Ukifia hapa kwenye jaribu hapa, umekufa hivyo, pamoja na kwamba ni vita rasha rasha. Dada Juari, tuko pamoja? Jaribu ni vita vya kwanza. Tusome kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 13. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 3. Tuanze kupata picha, jaribu linawezaje kuingizwa katika mfumo wa vita vya kiroho? Jaribu lihusikeje? Na watu wengine labda wasijui kama jaribu ni kitu gani, lakini tutaelewa tu. Yakobo, mchungaji Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 13.
Amina. Nitasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 kwa msaada wa Bwana.
Ni sio mstari wa 13.
Inasema kwamba
Ya, mstari wa 13, yes, sio mstari wa 3. 13. Yes.
kama mtu akijaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye hamjaribu mtu yeyote.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Mtu akijaribiwa asiseme nimejaribiwa na Mungu, kwa kuwa Mungu hawezi kujaribiwa na yeyote, wala yeye Mungu hamjaribu mtu. Kiswahili kingine, wala yeye Mungu hamjaribu mwanadamu. Kwa hiyo kuna jaribu, na wakati wote tunapopatwa na jaribu, usichukulie jaribu ni Mungu huyu, Mungu huyu Mungu hajaribu mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa andiko hili tunapata picha kwamba kuna kitu kinachoitwa jaribu, na kila wakati jaribu linapokupata, kwa kuwa Mungu hajaribu mwanadamu, maana yake hilo jaribu halitoki kwa Mungu, linatoka kwa yule aliye kinyume na Mungu.
Amina.
Tutasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Mtu wa Mungu
Amina. Nitasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5.
na mstari wa 5 ndiyo Wathesalonike wa kwanza.
Amina. Inasema kwamba
Uongeze ka sauti kidogo, uongeze ka sauti kidogo, kama vile umekunywa chai kabla ya kuingia ndani ya ibada, ili dada Angela asikie vizuri maneno nayo yasoma.
ndio maana nitasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 5. Inasema, ndio maana nilimtuma Timotheo kwenu, sikuweza kungoja zaidi, na hivyo nilimtuma nipate habari za imani yenu, isije ikawa labda mshawishi aliwajaribuni na kazi yote tuliyoifanya miongoni mwenu ikapotea bure. Amina.
Amen. Isije ikawa kwamba mshawishi akawajaribuni na kazi yote ile iliyofanyika isije ikapotea bure. Kazi inayofanyika ni kazi gani? Akiongea Mtume Paulo, ni kazi ya Mungu. Kama hivi tunavyokusanyika hapa, tupo hapa kwa lengo la kimungu, lakini shetani ambaye anaitwa ndiye yule mjaribu anaweza akatumia namna kukushawishi wewe ili hata hii namna ya ibada uone haifai, akakupa mbinu, akakushawishi ukaacha ibada. Kuna Wakristo, watu wa Mungu. Dada Mary, bila shaka unanielewa vizuri. Bwana asifiwe dada Mary.
Amen.
Kuna Wakristo, Mkristo anaweza kuwa huwa anafanya ibada ama Jumapili ama ibada kama hizi, lakini adui akamletea baraka ya kazi bila yeye kujua, akamletea baraka ya kazi akitafuta nini? Aharibu ibada anayoifanya mtu. Anajua ibada anayoifanya na mashujaa wa Bwana saa fulani inakuwa ibada yenye nguvu, na anapoomba moto unawaka sana kuzimu, anapokemea tunakuwa hatuna usalama katika ibada anayoifanya ndani ya mashujaa. Tunamfanyaje mtu huyu? Anakuletea baraka ya kazi, kazi ambayo schedule yake inaingia kwenye muda wa maombi ya mashujaa wa Bwana pale pale. Kazi hii ukiangalia kazi, nilikuwa napata dola 13, kazi niliyoipata ni dola 15, dola 18, dola 20. Nilikuwa na yalikuwa maombi yangu, Bwana anataka kipato kikubwa, niwe nakutolea sadaka, ndio hii Bwana amebariki. Unaenda kwenye kazi, amekushawishi na karama Mungu aliyoweka ndani yako, yale maombi, yule roho wa neema na maombi uliokuwa ukiomba, ukilia, ukibubujika, wengine wanajazwa kwa sababu wamesikia sauti yako ukiomba. Ukiomba wengine wanapata moto wa kuomba. Shetani anakutoa, anakushawishi kwa njia ya kazi. Kazi unafikiri ni baraka, kumbe limekuwa jaribu kwako. Ile bado ulikuwa unafanya haipo tena. Watu wa Mungu, jaribu sio kila jaribu linakuja kwa mwanadamu kwa namna ya kumuumiza. Yako majaribu yanayokuja kwetu hayaji kwa maumivu, yanakuja kwa furaha katika macho ya mwanadamu, katika akili za binadamu. Unaichukua jaribu hilo kwako kama furaha, kumbe si jambo la furaha katika roho. Kwa maana wanadamu wengi wamekariri jaribu mpaka likuumize, jaribu ni linaloumiza. Shetani anakuletea jaribu hata wakati mwingine sio la maumivu. Katika mwili hautaona maumivu, lakini maumivu yake yanakuwa rohoni. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Mjaribu ni shetani na anashawishi kazi za Bwana alizoweka ndani yetu ziweze kuharibika.
Amina.
Piga hesabu, ni Wakristo wangapi ambao wameshaharibu karama walizokuwa nazo? Wakristo wangapi ambao wameshapoteza vipawa walivyokuwa navyo? Sorry, wengi, na kila mmoja atatoa sababu yake. Jaribu ni moja kati ya vita ambavyo tunapigana navyo kiroho, na hii ni hatua ya kwanza ambayo shetani huitumia katika kutufikia, katika kutukaribia, hutumia wakati mwingine jaribu. Tusome kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 13. Marko sura ya kwanza na mstari wa 13. Bwana anataka tujifunze. Watu wa Mungu tuwe makini sana. Jaribu ni kombora mojawapo la Ibilisi, lakini wengi hawafiki kutofautisha. Wanafikiri jaribu mpaka atukanwe, asikie wanamsengenya, aone vitu vyake vinaibiwa ndani ya nyumba. Napitia wakati mgumu, jaribu kabisa. Lakini mtu anapopata kazi zikamnyima ibada, hawezi kuambia watu wengine napitia wakati mgumu sana, yaani nimepata kazi kweli, napitia wakati mgumu sana, lakini siendi kwenye ibada, ni wakati mgumu sana, mniombe. Utasikia Wakristo watasema, yaani jamani, hizi schedule hizi, mniombee tu. Lakini hana hata uchungu, anajisemea, yaani anajisemea tu ili asionekane hajali ibada. Yaani mwe mnatuombea tu hizi kazi hizi na hizi bili, anaacha nagongea na hizi bili, yaani ili one sasa nitafanyaje, anaacha anajitetea hapo hapo.
Amina. Tutasoma kitabu cha Marko sura yake ya kwanza na mstari wa 13 kwa msaada wa Bwana.
Ndio,
Amen.
Akakaa huko siku 40 akijaribiwa na Shetani.
ndio.
Alikuwa pamoja na wanyama wa porini, nao malaika wakawa wanamhudumia. Amina.
Amen. Hizo ni habari tunazijua hata za mwanzilishi wa Injili Yesu Kristo wa Nazareth, alivyoenda baada ya kubatizwa akaenda kufanya maombi kifungo siku 40. Shetani alimjaribu vya kutosha, lakini Biblia imeweka majaribu kama mangapi tu hivi makubwa makubwa, lakini alijaribiwa zaidi ya yale, na alimjaribu pia kwa kuleta hata ushawishi. Wakati shetani anamjaribu Yesu Kristo, hakuwa anamjaribu kwa majaribu ya maumivu. Ndio nataka hapa tufunguke akili, watu wa Mungu. Usichukulie kila jaribu lazima likuumize. Eti pale mlimani shetani alipokuwa anamjaribu Yesu, hivi alikuwa majaribu ya maumivu yale? Anapomwambia ukinisujudia nitakupa mali zote, milki yote hii ni ya kwangu, nitakupa ukinisujudia. Kuna maumivu mpaka hapo?
Mm-mm.
Hakuna maumivu, lakini jaribu ni sawasawa na mtu anaambiwa wewe ukiamua tu kwamba sitakuwa ninaomba, nitakupa kazi ya euro 30 kwa saa.
Mm. Mm.
Ukubali tu kwamba mimi ibadani nitaacha, nitakuwa committed na kazi.
Sitaomba.
Ukubali tu, nakupa kazi Amazon, nakupa kazi Superstore, nakupa kazi Dollarama, nakupa kazi Walmart, na anakuletea makampuni kiba. Wewe ukubali tu kwamba sitakuwa naenda kwenye ibada, nitakuwa busy na kazi, nitakupa.
Mm.
Hatuoni kama ni jaribu. Asante Bwana. Hizi bili.
Soma kitabu cha Mathayo,
Oh, nafikiri kwa sababu kuna bili ndo mwana oneone na majaribu unaweza hivi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Soma kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wake wa 21 hadi 23. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwajulisha wazi wazi wanafunzi wake kwamba Ni lazima aende Yerusalemu na huko kupata mateso mengi yatakayosababishwa na wazee, makuhani wakuu na walimu wa sheria, kwamba atauawa na siku ya tatu atafufuliwa. Hapo Petro akamchukua kando, akaanza kumkemea, isiwe hivyo Bwana, jambo hili halitakupata. Lakini Yesu akageuka akamwambia Petro, ondoka mbele yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu, mawazo yako si ya kimungu ila ni ya kibinadamu. Amina.
Amen. Nikwambie kitu, hata ile kauli ile ambayo Petro alikuwa anaitoa kwa Yesu kwamba Bwana wewe hutakufa wewe, hapana, usiende huko usife, ni jaribu lile lilikuwa ni jaribu vile moja kwa moja. Dada Mwamini, mtu akwambia hapana, au watu wanakuwazia mabaya, au watu usiende, watakuwekea sumu, usiende. Alafu ni jaribu. Mtu ukiangalia kwa hali ya kawaida tu anakupa mawazo mazuri, anakupenda, hataki ufe, ila Yesu anakemea, ondoka huko wewe shetani. Kwa macho ya kimwili unaweza ukafikiria alikuwa anamwambia vizuri, lakini shetani ameshaingia ndani yake ili kuanza kuvunja ule mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Lakini katika mwili unaona lao jambo la kawaida. Na shetani anafanya hivi, anatujaribu kwa namna zingine ambazo tunatafsiri ni baraka, tunatafsiri ni mawazo mazuri, kumbe ni jaribu. Ni sawasawa na umbea. Mtu amekuletea jambo la umbea. Tulikuwa pale pale tukasema, tulisema sema hivi, na wewe unaona huyu mtu ana upendo na mimi. Ni jaribu hilo, upate hasira, uanze kufoka, uone watu wanakuchukia, uanze kuchukiana na watu. Shetani amekuweza. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amina.
Sio kila jaribu linakuja kwa maumivu. Majaribu mengine shetani analeta, unapoyasikia wewe unafikiri ni jambo jema ili ufuate. Ndio maana anaitwa mshawishi. Hata shawishi tu kwa maumivu, atashawishi pia kwa mambo unayofikiri ni ya furaha, kumbe kwa mbele amekuwekea mpango mkakati wa kukupoteza. Hiyo ni moja kati ya hatua za awali kabisa za vita tunavyopigana navyo kiroho. Lakini tuna hatua ya pili ya vita vya rohoni. Andika hapo, hatua ya pili tunaita shambulizi au mashambulizi. Andika shambulizi, hatua ya pili. Sema shambulizi.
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 Kwa hiyo jaribu ni jambo la kawaida, waweza kuelewa ni jaribu au usielewe, lakini pia kuna hatua ya pili ambayo ni shambulizi. Kwa hiyo unaweza ukajaribiwa na shetani ukashinda jaribu, akakujaribu ukashinda jaribu, akakujaribu ukakwepa jaribu. Kuna terms, kuna mara fulani ambazo alikuwa amepanga kwa namna ya kuwinda kwa njia ya jaribu. Anapoona zile mara, zile trip alizokuwa ameplani kukujaribu zikashindwa, ana change system, anakwenda kwenye kukushambulia sasa. Kwa maana ukishinda majaribu ya shetani anapata hasira. Kwa hiyo akishapata hasira shetani haji tena kukujaribu, anaenda hatua ya pili sasa. Kwa ile hasira anakuja sasa kukushambulia. Maana yake sasa, kwa lugha nyingine, anatangaza, anafanya vita na wewe. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amina.
Tusome kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8, wale wanaoandika. Dada la blonde akija upande wa kwanza, shetani akakupima, chukua ile hela yule baba na nini, akasema jagiza sivitaki saa metra. Amekwepa mshale, analeta lingine, mita 100. Anasema aka kama mbona sikaelewi. Siku nyingine utaona mpaka na mbuzi inafika mlangoni, nasema haleluya, haleluya, haleluya. Mbuzi naongea, Sasa hapo vitisho, wewe unafikiri labda ni ile kondoo Ibrahimu alitoa sadaka baada ya mtoto, naona kuona labda ni maajabu ya Bwana. Hapo kuna uwezekano ukalala na mbuzi ya shetani, unafikiri ni kondoo wa Ibrahimu. Mambo yanakuja, vitisho sasa vinakuja.
Kabisa.
Kuna baba yangu, babake na rafiki yangu niliyependana naye tukakuwa wote pamoja, aliwahi kunishuhudia kwamba walikuwa wamelala siku moja, yeye na mama, manake mke wake, huyu ni babake na rafiki yake.
Mm.
Usiku wamelala, wamefunga milango yote. Alishtukia tu kitandani wamelala hapa kwenye miguu ya kitanda, me me me, wacha taa vile vya kijijini, tasi mnalala mezima zile za kuzima, fulani me, ni nje ndani, ndani kuwasha taa, ye mbuzi meme.
Mm.
Akaenda kwanza kuangalia, tuliacha mlango wazi, kukuta loki zote zimenea kama nne zote ziko fiti. Akaja kurudi meme, wote wakawa kama wamepigwa ganzi, mbuzi usiku. Lakini kwa sababu walikuwa na strong imani hawakutetemeka. Wao wakafanya tu kumwomba Mungu, wakamfukuza mbuzi. Alifukuzika kirahisi. Baada ya siku mbili wamelala, ile la mbuzi zilimepita. Kumbe shetani alitaka atengeneze hofu ndani yao, kama vile ambavyo Biblia inasema mashaka ni adui wa imani. Yaani ukishingiwa na mashaka, hofu, umetetemeka, basi hata kuomba utaweza. Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu, haleluya. Auombi au kemei. Ehe. Sasa siku ya pili wamelala, wakaona kama hapa kwenye paa ya nyumba hapa kama pametoboka. Wakaanza kuona mwezi. Wamelala usiku, wanaona mwezi ule, nyota zile, nyumba imetobokaje usiku? Mama furashi, mwezi ule ninaota, na mimi naona ni mwezi ule, nyota, wanaona kutoka ndani. Bado anajadiliana hivyo, mapapai yalishuka kwenye lile tobo, mapapai pete pete pete, rundo, kitanda karibu kifunikwe na mapapai. Nyuma ya nyumba hakuna mti, hakuna mpapai. Mashambuli hilo sasa sio jaribu tena hapo, mpaka hapo atuongelee habari ya jaribu hapo, jaribu limeshapita. Sasa wapo kwenye mapambano sasa. Hayo ndiyo mapambano sasa hayo. Sasa shetani unamuona live, vitu live. Sasa hapo hapakuagi tena yale maombi, Mungu Baba wa mbinguni ninakuomba Baba. Hapo sio ninakuomba, hakuna Mungu wa mbinguni ninakuomba Baba. Hapo sasa unabidi utumie ile energy iliyo ndani yako sasa, ndiyo unaanza kile ulichokiweka kilichomo ndani yako ndio kinatoka kwako kinaenda kwa adui, sio tena Mungu. Hakuna kucommunicate na Mungu, muda haupo. Sasa kama ndani yako unakuwa unaga imani, ndani yako hauna mamlaka, ndo wala wanarudia. Mchawi yuko pale anawanga na anageuka, Mungu Baba, si unaniona? Si unaniona hivi na huyu si unamwona hapa? Hauna nguvu. Hapo ni wakati sasa nguvu. Kwa jina la Yesu ninakuamuru ungua, toka. Ya sasa wewe unasema toka, ninakuamuru. Sasa kama ndani yako hamna kitu, unamwamuru wewe nani? Ndio maana yule mmoja akaambiwa, wewe unakemea huyo Yesu tunamjua, wewe mbona hatukuelewi? Ndio maana watu wa Mungu, kuna nyakati ambapo hatuhitaji mzaa tena, ni kile ulichokiweka ndani yako, akiba ya imani ya Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inatoka sasa kwenda kufanya kazi. Wakati wa mashambulizi ndio huo sasa. Haleluya, rise. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tusomee kitabu cha Petro wa kwanza, mtumishi wa Mungu, sura ya 5 na mstari wa 8. Haleluya.
Amina, amina. Nitakwenda kusoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 8.
Ndiyo.
Muwe macho kini, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba au ngurumaye akitafuta mawindo.
Amen.
Amina.
Mwe macho, kwa maana adui yenu uzunguka zunguka, adui yenu shetani uzunguka zunguka kama simba atafutaye mawindo. Tafsiri zingine za kuambia adui yenu shetani akizunguka zunguka atafute ni nani wa kumeza. Hapo sio jaribu tena. Unapokutana na shetani anataka akumeze, haji kukujaribu hapo, maanake anakuja kabisa yaani kukumeza kweli kweli, ni shambulizi. Kwa hiyo hiyo ni stage ya pili, mashambulizi katika roho. Mashambulizi. Wakati mwingine unaweza ukakutana na shetani hivi live, kombora za shetani zinakufikia kabisa, sio tu katika ulimwengu wa roho, zinavuka mpaka zinakuja katika ulimwengu wa mwili, unaziona. Pesi. Some kitabu cha Wakorintho wa pili, watu wa Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaongelea kuhusu hatua ya pili sasa ya vita katika roho, mashambulizi.
Amina.
Unaweza ukajiuliza, je, umeshawahi kukutana na mashambulizi? Na level zote hizi, mtu wa Mungu, mtu huzifikia kulingana na kiwango chako cha imani. Kama shetani huwa anatumia level ya kwanza ya jaribu na anakuweza. Anapokujaribu shetani na anakuweza katika majaribu, maana yake wewe hawezi kutumia level ya pili ambayo ni mashambulizi, hatafika kwenye mashambulizi, kwa maana kwenye majaribu tu ndo anakuniga huku, yaani kwenye jaribu anakupata fresh, kila akitaka kujaribu anakudhibiti vizuri. Kwa hiyo wewe unayedhibitiwa kwenye majaribu, kwenye mashambulizi haya, kwenye vita hivi, hautakutana na shetani, kwa maana ni dozi iliyokuzidi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo ukiona katika Ukristo wako wote toka umeokoka mpaka leo haujawahi kukutana na mashambulizi ya shetani, maana yake imani yako inaishia huko kwenye tumajaribu, haujawa na viwango vya huku kwenye mashambulizi.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amina. Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Mimi Paulo ambaye naonekana kuwa mpole nikiwa pamoja nanyi, lakini mkali niwapo mbali nanyi. Nawasihini kwa huruma na wema wake Kristo. 2. Na waombeni msinisababishe kuwa mkali wakati nitakapokuja, maana nina hakika naweza kuwa mkali kwa wote wale wanaotudhania kwamba tunaishi kidunia. Kweli tunaishi duniani, lakini hatupigani vita duniani. Maana silaha tunazotumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote,
Hallelujah. Asante.
Karibu sita.
tunaharibu hoja zote za uongo.
Haleluya.
Amen.
Amen. Paulo mpaka anashauri Korintho, kanisa la Korintho. Na leo mwalimu wa Makemsi anashauri kanisa la mashujaa wa Bwana. Tunavyo vita ambavyo vita hivyo sio hivi utamwona shetani anakuja na risasi mlangoni. Tunavyo vita vya kwetu sisi vya rohoni. Tunavyo vita, na vita hivi wanapambana wale ambao walishinda kwanza jaribu, baada ya kushinda jaribu wakafika kwenye hatua ya mashambulizi. Lakini hata jaribu nalo pia ni sehemu ya vita, lakini ndo levels. Mtu wa Mungu usilale. Tafadhali mtu wa Mungu, Ukristo sio kulala. Ukristo sio lele mama. Nina ushuhuda mkubwa sana. Katika wiki hii nitashuhudia ibada ya baadaye. Usichelewe.
Mtumishi Ezekiel, utuandikie tangazo kwenye kundi la mashujaa wa Bwana kwamba katika maombi haya ya wiki hii, nani atanikumbusha hitaji letu la wiki hii? Lile hitaji kubwa la wiki, tunaomba hitaji gani la wiki? Mtu mmoja anikumbushe kama kweli mnashika vitu. Fungua microphone, mtu mmoja aseme kwa sauti kubwa, hitaji letu la wiki hii ni hitaji gani?
Teketeza.
Ongea vizuri kama mjakazi wa Bwana, kama shujaa wa Bwana, kama ambao umeshinda pambano vile. Angela, wewe si ndio umeongea mama? Ongea tuje kusikia vizuri.
Kuteketeza nguvu zote za giza.
Amen. Tunahitaji la wiki hii, tunateketeza nguvu zote za giza, tunaharibu mishale yote ya giza. Maana yake silaha zote za giza tunaziharibu. Na nilikwambia mpaka wiki hii ishe, nilikwambia toka siku ya Jumatatu tumeanza wiki, mpaka wiki hii ishe tutashuhudia makubwa. Kwa wale ambao wanaomba kwa kumaanisha, wataona matokeo ya maombi haya, na mimi nitashuhudia ibada ya baadaye. Angela, usilale. Dada Justin, usilale. Uweke au unywe hata kahawa ati moto, usilale, usikie ushuhuda. Mimi nitakuwa wa kwanza kushuhudia ibada ya baadaye. Nimeshezeke, usiende kwenye statement, uje usikilize. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina, amina, amina.
Watu wa Mungu, tunavyo vita, na vita vyetu ni katika roho. Na vita sasa maana yake vipo kwenye mashambulizi, ndio maana ya vita. Tukisema neno vita, maana yake kuna kushambuliana. Huyu anamshambulia huyu na huyu anamshambulia huyu, kama vile ambavyo viongozi wa mashujaa wa Bwana wakatuambia kwamba ndani ya maombi ya wiki hii ni maombi ya vita, ni maombi ya kuteketeza nguvu za giza. Kwa lugha nyingine sasa, kwa namna ambavyo shetani anatushambulia, na sisi wiki hii ni wiki ya kumshambulia. Ndio lugha nyingine iliyo nyepesi, manake na sisi tunatupa kombora zetu kwa shetani, tunamshambulia. Sasa kama yeye anatushambulia, watu wanaanguka dhambini, wanatushambulia, watu wanamwacha Yesu Kristo, anatushambulia, watu wanaacha ibada, na sisi tufike mahala tushambulie, na watu walioko upande wa shetani waanguke, wafe, waumie, waokoke na mambo kadha wa kadha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Amina, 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 amina.
Hatua ya tatu ambayo ni ya mwisho kwa siku ya leo, ili turuhusu wengine wapumzike.
Amen.
Kuharibu. Kuharibu ni hatua nyingine hiyo ya vita. Hatua ya tatu, kuharibu. Kuharibu huku kuna kujaje? Wakati mwingine Ibilisi anaweza akakujaribu kwa namna yote anayotaka yeye, ama akakushambulia kwa namna yoyote anayotaka yeye, lakini pia ana namna nyingine ya kuharibu.
Mwalimu.
Kuharibu maana yake nini? Iko baraka ambayo Mungu ameweka kwako, iko baraka ambayo Mungu alikubariki, yako mafanikio ambayo Bwana ameweka kwako, yawe ya kiroho au ya kimwili. Lakini pia ili akuumize sana Ibilisi, yawe mafanikio ya kiroho au ya kimwili, ana tabia katika roho ya kuiba au kuharibu hivyo ulivyo navyo vya rohoni au vya mwilini. Ni vita hivyo hivyo, hata hivyo navyo pia ni vita. Tusome Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10. Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10. Neno la Mungu tusikie linatuambiaje mara hapa. Kuiba, manake tunaongelea sasa kuhusu kuharibu, ni mharibifu kweli kweli Shetani.
Nasoma kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 inasema kwamba mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu.
Sura ya 10 na mstari wa 10. Ndio. Ndiyo.
Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Amina.
Mwizi huja ili aibe na kuharibu. Tafsiri nyingine au vitabu vingine kuambia na kuua kabisa. Shetani anaua na kuua kabisa. Anaweza akaua karama ulionayo, akaua kabisa, akaua kabisa, lakini akakuachia kazi yako vile vile, lakini karama ameiba, amemaliza. Dada Juari, tuko pamoja mama? Yes, yuko hivyo, anaharibu, anaua, anaumiza. Mimi nimewahi kuona kawaida mwanamke, kawaida mwanamke anatakiwa apate ujauzito, na ujauzito huo ukae tumboni miezi 9 na uzaliwe. Ujauzito ukienda chini ya miezi 9 ni ajali. Ukizaliwa chini ya miezi 9 ni ajali. Ujauzito ukizaliwa zaidi ya miezi 9 ni ajali nyingine. Nimewahi kuona na kushuhudiwa pia akina mama ambao wanakaa na mimba miaka 2 3 tumboni. Nimewahi kushuhudia na kuambiwa pia huyo alikuwa mjamzito, huyo mimba iliwahi kufika huku, watu wanasubiri ajifungue tena ikapotea, haiko tumboni. Hamjawahi kusikia vitu kama hivi kwamba mimba ya fulani imepotea? Alikuwa na mimba tuliwahi kuiona kabisa, lakini haikuzaliwa, sasa hivi hana tena. Mwalimu Ezekiel, unajua kusikia hadithi kama hizi?
Sio kigeni.
Nishasikia sikia.
Yes, ni kazi za Ibilisi. Ile sio kazi ya sayansi au teknolojia au kazi ya Mungu, ni kazi ya Ibilisi kuharibu. Hata swala la mimba kutoka toka, mimba kutoka toka, sio mapenzi ya Mungu, asilimia kubwa ni mapenzi ya shetani. Kama sio matumizi mabaya ya chakula na kazi mbalimbali, yes, inaweza katokea, sio Mungu, sio shetani, kwa mazingira ya namna ambavyo mimba imebebwa na imelelewa, inawezekana, lakini asilimia kubwa shetani naye anaiba sana. Kuna hata akina dada ama akina kaka wanaweza wakachumbiana, nimepata mchumba kabisa, huyu nitaolewa, hapa nimepata mume. Mkaka naye anasema hapa nimepata mke. Process zinakwenda zinakwenda, kufika katikati. Mimi nimewahi kushuhudiwa mdada yuko saluni anatengenezwa waende harusini, anakuja kurendezwa, kukamatwa na mwanaume mwingine, na bwana harusi anamsubiri naye kwenye baba shop, mwanamke anaenda na wengine. Umeshapata wako kabisa, Mwalimu Ezekiel, wako hapa hapa, nimefika. Kama ni maombi Mungu alishajibu, hapa sibanduki na ganda kama vigiji. Shetani anapoona hii ndoa italeta mafanikio makubwa katika ulimwengu wa roho, anakaleta kababa kingine ka kutoka Ulaya, Marekani, pamba nyingi, anafika kwa yule dada. Dada, ninatoka Kentucky, nakaa kule Kansas, Marekani, ya nakuja kutafuta mwanamke wa kuoa na nimeambiwa wewe. Sasa dada fulani anapopiga hesabu, huyu Justin wa hapa, huyu Buguruni, yeye mwenyewe ananiombaka siku zingine vocha, na nimepata wangu wa New York. New York. Shetani nitaenda New York kuliko niende kukaa tena huko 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 Changanyikeni. Ngoja nenda wangu wa New York. Kumbe shetani ametengeneza namna ya kuiba huyu mwanadada, anaiba ndoa ionekane ina nguvu katika ulimwengu wa roho, anaingiza wa kuingiza hapa katikati.
Na yule baba kwanza twende kwanza Kariakoo, twende Mlimani City, napigwa shopping na nini. Basi kwa sababu masuala ya ndoa, ngoja nifike kwanza Mozambique, nikija unakuja kumalizia habari ya ndoa. Lakini mwanakaka alivyoenda ameshaacha mimba tayari. Lakini na vitu vya Mlimani City umeshabaki navyo, vya Kariakoo kibao, vya posta unavyo vingi, lakini na mimba nayo imebaki. Subiri, alienda Mozambique siku tatu ameshafika Kansas, nilio Kentucky, niko huko Las Vegas. Mambo yalibadilika, niliona ile visa ndio hivi niko huko. Ile mimba ya Ezekiel imepotea. Nani, ndoa ya Ezekiel imeisha pie pie pie. Ndoa ya kansa kake kama kansa kake pie pie. Shetani ameiba, anaharibu. Watu wa Mungu, vita tulivyo navyo vya rohoni sio vya mzaa mzaa. Yaani ukiona wewe ni Mkristo unafanya vitu vya rohoni kama mzaa mzaa, kama toitoi, hauna lako, hauna lako. Mimi kuna shangazi yangu mmoja, yeye sio Mkristo, anakuwaga na duka lake la dawa pharmacy. Nikamuuliza siku moja, shangazi, unauza dawa, kwani wewe ulisomeaga habari za dawa? Akaniambia hapana, siwezi kusoma kitu chochote kwa sababu nilikatazwa shuleni nisisome. Ulikatazwa, ilikuwaje? Akaniambia kabisa hiyo hadithi yake kutoka moyoni. Aliandikishwa shule, akaonekana ana akili sana. Darasa la kwanza akapandishwa la pili, la tatu. Mwaka mmoja alisoma madarasa kama manne. Mwaka mmoja madarasa kama manne, na anakwenda kwenda sasa mpaka anasaisha walimu pale kwenye shule yao akasifika hivi. Shule ikamwambia, kwa hiyo akili yako wewe hautakiwi kusoma, kwa hiyo wewe uende nyumbani. Nikamwambia shangazi, ulipigwa changarausi, yaani amesha kuiba akili yako hapo tayari, bore bandi mwizi walikuiba. Na akasema hata hizi dawa nazoziuza hivi, na kwa nachukua tu zile kadi za hospitali na bakiaga tu kwenye dawa, sijuake vingine. Nikisoma hizi dawa nilizijua, nilivyosoma tu kama kadi 3 4 za wagonjwa, nachukua kadi nasoma. Ulisema ulikuwa unasikiaje? Nilikuwa nasikia hivi, ndio akakuandike. Nikajikuta ninajua sasa kutengeneza dawa, kama mtu anasikia hivi, ugonjwa ukizidi hivi. Yaani ni daktari ambaye hakusoma na anavijua vingi, lakini ukimwambia moja kuongeza 3 huko ndo alikomoa kila kitu, kila kitu. Walisahau kwa upande wa udaktari, ndo walisahau. Watu wa Mungu, shetani huwa anaiba. Na tumemsikiliza sana mtumishi wa Mungu Amieli Katekela, ameongea sana kuhusu habari za kuibiwa nyota, watu kuibiwa mambo mbalimbali. Ni uharibifu, ni mwizi shetani, na hivi vyote ni vita. Tusome kitabu chetu cha mwisho, Yoeli sura ya 2 na mstari wa 25. Tufungie hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ribosika.
Amen. Amen, amen.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 25. Tunavyo vita, mtu wa Mungu, tunavyo vita, tusichukulie mambo ya kiroho mzaa mzaa. Kuna watu wameibiwa karama, zimezimwa na shetani. Kuna watu wameibiwa vipawa, vimezimwa na shetani. Kuna watu wameibiwa vipaji, vimezimwa na shetani. Ni sehemu ya vita tulivyo navyo katika roho.
Amina. Nitasoma kitabu cha Yoeli. Amina. Nitasoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wake wa 25 kwa msaada wa Bwana.
Wa 25.
Inasema kwamba nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige, kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, hilo jeshi kubwa nililowaletea. Amina.
Amen. Hiyo ni ahadi, mtu wa Mungu.
Nikutie moyo, ni ahadi kama ambavyo Bwana anawaambia taifa lake, nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige. Ni kweli shetani anakula miaka yetu. Yawezekana kwa miaka ulionayo ulitakiwa uwe umefika viwango vingine, au vya kiroho au vya kimwili, lakini shetani akakuchelewesha. Yawezekana kwa miaka ulionayo sasa hivi labda ungekuwa unaitwa mtu mwingine, jina lingine la viwango vya juu tofauti na ile unaloitwa leo, lakini shetani akala. Kuna kuliwa na madumadu, nzige zinakula. Hivi vitu siongei kwamba vinatengenezwa, wako waliopitia mambo haya hata katika neno la Mungu. Si tunasoma neno la Mungu hili? Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Ila Yesu anasema hivi, atakurudishia, kwa maana anajua wako ambao vitu vyao vinanyang'anywa, wako ambao vitu vyao shetani anavichukua, ila Yesu anakupa ahadi kwamba atarudisha. Kwa hiyo usimame na neno la Mungu, Bwana atarudisha. Yawezekana katika kusikiliza somo hili umefanya tathmini, kumbe ndio maana ikawa, labda na mimi niliibiwa, labda mimi ilikuwa hivi, labda mimi iliharibiwa hivi, labda mimi nilishambuliwa nikawezwa hapo. Katika yote hayo bado Bwana anayo nafasi ya kurudisha hata vile vyote ambavyo Ibilisi amewahi kuchukua, na bado Mungu atakupa na utaendelea kung'ara.
Amen.
Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Iwe milele.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu kwa kusikiliza ujumbe huu.
Amena.
Na mimi ni kuombe ili uweze kuuelewa vizuri ujumbe huu, usiusikilize mara moja.
Amina.
Chukua nafasi usikilize tena mara ya pili, ikiwezekana mara ya tatu. Na katika kila hatua unayosikia, kila hatua ya vita ambavyo tumevisoma hapa, unachunguza maisha yako, hatua hii nimeifikia. Ukipatwa na jambo lolote linalohusisha maisha yako ya kiroho, lipime kwenye mizani ya hatua hili, ili jambo liko kwenye hatua gani? Kwa maana hata kama ni shambulizi, ukijua hili ni shambulizi la giza, utajua namna na wewe ya kufanya mashambulizi yako. Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.